Mimi kwangu kama Mzee Jared Odemba nilikuwa mwenyekiti wa chama hiki wa chama, lakini ndugu zangu, karibu atakaye kataa maneno yako huyo ni mchawi kama alivyosema.
Sango hoye! Mimi kwa majina naitwa Simeon A. Aura, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kijiji cha Nyamirende. Kwa hivyo nimeshukuru sana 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 sana. Kuna usemi mmoja unasema kwamba mkota la wengi ni mchawi. Sasa sisi tunakubali sana kupokea zawadi ya madawati kuhifadhi watoto wetu wa shule ya msingi Omote A. Asante sana.
Wilbard Surusi ni mwalimu mstaafu, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Kinyenche. Asante. Mimi binafsi nimefarijika kwa ujio wenu wageni wetu, lakini mimi nitasema kitu kimoja. Nimeona zawadi zimetolewa kwa shule zetu nne, shule za msingi, lakini mimi ninayeongea hapa ni mwenyekiti wa bodi ya sekondari ya Kinyenche. Hivi mimi ni yatima. Naona mimi hapa nikiangalia wameletwa walimu wa shule za msingi, je, sekondari jamani? Kwa hiyo naomba na sisi mtukumbuke sekondari. Sina zaidi.
Kwa kuongea, mimi kama mimi naitwa Elias Samuko Sese, mzee mashuhuri kutoka kijiji cha Lolwe. Nyie oye, kijana wetu leo tumefanya naye kazi, hana makosa, hana lawama, kijana chapakazi. Kwa hivyo amesimama hapa akipokea madawati. Haya madawati yananigusa kwa sababu tumechoka na michango na ahadi za uongo. Mtu ambaye amekupa mkono kwa mkono. Kuna jamaa kwa mkono kwa mkono, samahani sana. Alikuwa ile jina kwa kupatana nini? Alikuwa anatoa, ukiomba anakupa.
Geukia huku mzee wangu. Huku.
Tumechoka na ahadi za uongo. Nitawaletea, nitawaletea, lakini aliyeleta ukapokea. Unasemaje? Nashukuru sana.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Johannes Mkore Makoto, ni mkazi wa kijiji cha Nyamirende. Awali ya yote nafikiri yamezungumzwa mengi, kwa hiyo sitaweka sitatia chumvi, isipokuwa natoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu Sango. Ukubwa wake tumekaa nao Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, lakini naona kumbe yeye anaweza kuwa mtendaji mzuri ndani ya madawati. Lakini vile vile naomba kuna majengo hapa mawili ya shule msingi Omote A bado tumekwama kuyapaua. Atukumbuke hata kwa angalau moja atupaulia. Asante sana.